Tuna changamoto kidogo jeshi la polisi hapa kwetu kuhusiana na vitendea kazi. Tunapenda sana angalau tuwe na zile patrol sana za mara kwa mara, lakini tuna uhaba sana wa vitendea kazi na hasa magari madogo. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, pale utakapopata nafasi, wakati mwingine huwa kuna watu wameshindwa kukomboa magari yao bandarini, wakwepaji wa rushwa, wakwepaji wa kodi. Tungeliomba yale magari ili angalau gari moja liwe njia ya Chunya, gari moja liwe njia zingine huku, kwa ajili ya patrol ya mara kwa mara, kwa sababu askari nao wakati mwingine kwa usalama wao wanapoganda eneo moja huwezi kuelewa, anaweza kaja mtu mwenye nia ovu alafu akawadhuru. Kwa hiyo nikuombe sana pale itakapotokea uzungumze na waziri wa fedha, uone kama kuna uwezekano huo, wajapata magari matatu manne, itatusaidia sana. Lakini zaidi Mbeya ni mkoa mkubwa sana, kwa maana pia ni jiji. Kwa hiyo nimekwisha ona hata juzi tukiwa kwenye uchaguzi tulikuwa tuna uhaba sana wa vitendea kazi. Kuna vurugu kidogo ilitokea pale Kyela, lakini gari la washawasha lile tunalo gari moja tu kubwa, alafu na kagari kingine kadogo. Kwa hiyo kuna vile vitendea kazi kwa upana wake, inapotokea watu wanahatarisha amani, mkoa wetu bado unahitaji vitendea kazi kwa sababu ni mkubwa. Hapa tu mjini, hapa jimbo tu moja ila mjini lina kata 36. Ni kata nyingi sana ambazo ikitokea ule uchaguzi wa kata zote 36, kumanage disaster ya vurugu, wakati mwingine inaweza ikawa kuna changamoto kubwa sana. Kwa hiyo pamoja na kwamba kunaweza kuwa kuna changamoto ya watumishi kwa maana ya idadi, lakini huko nisifike sana, zaidi ni kwenye vitendea kazi ambavyo mimi naviona kwamba ni vitu ambavyo ni vizuri sana. Lakini zaidi jambo jingine ni masuala ya magari ya zimamoto na uokoaji. Hii napo ni tatizo kubwa sana. Tatizo kubwa sana magari ya zimamoto na uokoaji. Tunaye Fande hapa anaweza pia akazungumza baadaye, lakini hilo nalo ni tatizo kubwa sana. Kwa pia mtakapopata hueni huko wizarani, basi mtuone kama ni kipaumbele, kwa sababu mkoa wetu sasa unakuwa una watu wenye uchumi mkubwa. Kwa hiyo ikitokea disaster, kwa mfano wakati ule ilitokea kuungua kwa soko la Sido, madhara yake yalikuwa ni makubwa sana. Madhara yake yalikuwa ni makubwa sana.